Hii ni BVN Investment. Kama kawaida tumerudi tena kutoa masomo yetu. Ili kuwa wa kwanza kupata masomo yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Sasa utafiti wa jarida la afya Uingereza, British Journal of Health Psychology, walichukua watu 248 wakawagawanya katika makundi matatu. Kundi la kwanza liliitwa control group. Ili kundi la kwanza la control group walipewa novels au vitabu ambavyo havihusiani na masuala ya mazoezi wavisome. Na kundi la pili walipewa vitabu wavisome vinavyohusu athari za kutokufanya mazoezi, wakapewa daktari akawahamasisha, akawapa kila aina ya hamasa kwamba usipofanya mazoezi utapata magonjwa ya moyo, usipofanya mazoezi utapata overweight, usipofanya mazoezi utafanya na hiki au utapata shida 1 2 3. Sasa kundi la tatu pia walifanyiwa kama kundi la pili, wakawaambia waandike lini wataanza kufanya mazoezi, watafanya kwa dakika ngapi, labda nitafanya kila Jumatatu, Jumanne na Jumatano, nitafanya kwa dakika 40 au nitafanya kwa dakika 20, nitafanyia sehemu fulani, nitafanya hivyo mfululizo katika kila siku. Sasa baada ya kuambia hivyo, hichi ndicho walichogundua. Kundi la kwanza ambalo walikuwa wameambiwa wasome novels au vitabu visivyohusu mazoezi wala kitu chochote kisichohusiana na mazoezi, hawa walifanya kwa 38%. Na kundi la pili ambalo wao walipewa hamasa, wakatishwa, wakapewa daktari kwa ajili ya kuwahamasisha, hawa walifanya kwa 35% tu. Na kundi la tatu ambalo walipewa waandike kwamba nitafanya lini, nitafanya saa ngapi, nitafanya labda baada ya kutoka kazini kwa muda gani, hawa walifanya kwa 91% walifanikiwa kufanya. Tafsiri yake ni nini? Kwamba tafsiri yake kwamba ukiwa tu mtu wa hamasa bila kuandika kwamba kitu fulani nataka nikifanye, au mradi wangu wa kuku nataka niufanye kwa namna 1 2 3, nataka niufanye kwa ajili ya kuzalisha mayai ya kienyeji, nataka niufanye kwa ajili ya kuzalisha mayai ya kutotolesha, nataka niufanye kwa ajili ya kuzalisha kuku wa nyama. Bila kufanya hivyo ukawa tu umeiweka akilini bila kuandika, kutake notes, uandike sehemu, uwe na lengo la kuandika, ukalidhumunia hilo lengo lako na uliandike na ulifanyie kazi, una uwezekano wa kutokufanya au wa kutokutekeleza. Lakini ukiliandika sehemu, ukiliandika chini kwenye diary yako, kwenye notes zako, kwenye daftari lako, una uwezo wa kutimiza hilo lengo lako kwa zaidi ya 91%. Sasa leo nataka nifundishe tabia mbaya zinazoweza kujitokeza miongoni mwa kuku. Hawa wanaweza kawa ni kuku wa asili kwa maana ya kienyeji, wanaweza kuwa kuku wa mayai kwa maana ya layers. Tabia hizi huwa zinaweza kutokea. Sasa nitazielezea tabia, nitaelezea sababu za hiyo tabia kutokea na namna ya kuzuia hiyo tabia. Sasa tabia ya kwanza ambayo nataka nielezee ni kuku kula mayai. Kwamba kuku kula mayai kunasababishwa na nini? Kuku kula mayai sababu yake ya kwanza inaweza kusababishwa na tabia kurithi kutoka kwa vizazi vya nyuma. Kwamba kuku akiwa ana tabia ya kurithi kutoka kwa vizazi vya nyuma, namna sasa ya kuzuia kwamba kwanza fuatilia tabia za wazazi wa kuku wenye tabia hiyo. Iwapo kutakuwa kuna tatizo hili, waondolewe mapema kwenye kundi lako, kwa sababu watakusababishia athari au hasara zitokanazo na ulaji au upotevu wa mayai. Tabia ya kuku kula mayai pia inasababishwa na kukosekana au kuwepo kwa viota vichache sehemu za kutagia zile, kwamba sehemu za kutagia ni chache. Una kuku labda 20 wa kienyeji, sehemu za kutagia zikawa zipo 2. Kitakachotokea, wale kuku wataanza kuchanganya mayai, watatagia sehemu moja, wataanza kutaga sehemu moja, na kipindi cha kwanza kuatamia ndo kitakachokuwa kigumu kwako, kwa sababu kuku wote watakapofikia muda wa kutaka kuatamia, lile joto lao litakavyokuwa limepanda na wanahitaji sasa kuatamia, muda umefika, watahitaji wote kuku 10 waatamie sehemu moja au hizo sehemu mbili ambazo ulikuwa umeziandaa. Ili kuzuia hili ni kuweka viota vya kutosha, au huwa tunasema kitaalamu angalau viwe theluthi mbili ya idadi ya kuku wanaotaga. Wawekee theluthi mbili ya idadi ya kuku wanaotaga, una uwezo mkubwa wa kuzuia hiyo tabia.
Sababu nyingine inayotokana na tabia ya kuku kula mayai ni msongamano wa kuku, hasa kwenye banda, kwamba banda lako linakuwa lina kuku wengi na ni banda dogo. Labda banda la kuweka kuku 10, wewe umeweka kuku 30 au umeweka kuku 20. Hujazingatia zile square mita za kuku ambao wanatakiwa kukaa kwenye banda lako. Sasa kuzuia kwake hii ni kuweka au fuga idadi ya kuku kulingana na nafasi au eneo liliopo. Eneo liliopo ni jambo la msingi na la muhimu ukilizingatia hilo. Tabia hii ya kuku kula mayai, sababu nyingine ambayo inasababisha ni kuku kulala sehemu moja na sehemu wanaotaga. Kuzuia kwake kwa hii ni kutenganisha sehemu ya kulala na kutagia. Weka sehemu tofauti. Kama ni eneo lako dogo, basi angalia namna ya kuweka mfumo mzuri wa kuku wanaotaga na kuku wanaolala. Wawekee sehemu ambao unaona kabisa hapa nikiweka kuku hawawezi wakala au wakadonoa mayai. Sababu nyingine ya tabia ya kuku kula mayai ni kuweka viota kwenye sehemu isiyo ya faragha na mwanga mkali. Kwa maana nyingine huwa tunashauri wawekee kuku viota au vitengenezewe viota sehemu yenye giza kidogo. Yaani sehemu ambayo haiwi nyeupe moja kwa moja au haiwi ina mwanga moja kwa moja. Wawekee sehemu ambayo ina giza wastani. Isiwe giza sasa ndio uweke giza kwamba hapana. Uweke sehemu ambayo ina giza kidogo, isiwe ina giza la kutosha, iwe na giza kiasi, giza la wastani. Sababu nyingine ni chakula chenye upungufu wa protini na madini ya chokaa. Sasa huwa tunashauri pia wawekee chakula chenye uwepo au kuwepo kwa chakula au kwa madini yanaitwa DCP au dicalcium phosphate. Haya ni madini muhimu sana kwa kuku wako. Faida ya madini, kwanza kabisa huimarisha mifupa ya mnyama wako. Faida ya pili ya kuweka hii DCP, mayai yanayotagwa yanakuwa yana ubora, kwa maana ya gamba lake lile linakuwa ni gumu kutokana na kuwepo kwa haya madini ya DCP kwenye chakula ambacho umewachanganyia. Faida nyingine ya tatu, uwezo wa kutaga mayai kwa kuku wako huongezeka. Ina uwezekano mkubwa wa kuku wako kuongezwa kutaga mayai kutokana na kuwepo kwa kiwango kizuri cha madini haya ya DCP, dicalcium phosphate. Na kama hautoelewa vizuri, unaweza ukauliza. Nitaacha namba zangu za simu hapo chini. Na kuzuia kwake ni kuweka chakula chenye sahihi, chenye virutubisho au chenye madini haya ya protein au madini ya chokaa. Wawekee chakula chenye viinilishe sahihi kwa ajili ya haya madini. Na vile vile tabia nyingine ya pili ni kuku kudonoana. Sasa kuku kudonoana sababu yake kubwa ni msongamano wa kuku, hasa kwa ufugaji wa ndani. Na pia ukiachana na msongamano wa kuku, pia kuku kudonoana kunaweza pia kukasababishwa na kutokuwepo kwa madini ya DCP au dicalcium phosphate kwenye chakula chako. Kutokuwepo kwa haya madini pia kunasababisha kuku kudonoana. Kuzuia kwake ni fuga kuku kwa ajili ya kwa njia ya nusuhulia au kukata midomo ya kuku kama itashauriwa kitaalamu. Lakini pia sisi BVN Investment tuna utaalamu wa kukata midomo. Utupigie simu popote ulipo, tuna uwezo wa kuja kukukatia kuku wako midomo kwa gharama nafuu sana. Hii ni BVN Investment. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na vile vile kucomment. Asanteni sana. Na namba yangu ya simu unaweza kututafuta na kutupigia kwa namba ifuatayo: 0752 08 90 38 au 0755 911 999. Utupigie kama unahitaji ushauri wa kitaalamu kuhusiana na kuku wako, changamoto yoyote ambayo umepatwa na kuku wako, unaweza ukatupigia na tukakushauri. Asante sana.